Na kwingineko, mtazamaji, ni kwamba zoezi la kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko linaendelea katika maeneo ya Tana River ambako maelfu ya wakazi wameachwa bila makao kufuatia athari za mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa ameongoza shughuli hiyo akiwa ameandamana na gavana wa Tana River Dhadho Godana. Maeneo yaliyofurika zaidi ni pamoja na Hola, Bura na Garsen. Sasa tunajiunga na mwanahabari wetu Stephen Letoo ambaye kwa wiki nzima sasa amekuwa katika eneo hilo na namuona bado ana kilemba chake. Sheikh Letoo, nini kipya kwa sasa?
Asante sana Salim Swaleh. Ni kweli kwamba niite Sheikh Letoo kwa sasa kabisa. Tuko katikati mwa kaunti ya Tana River ambako kwa sasa tuko katika eneo la Hola. Msaada ama utoaji wa msaada wa chakula kwa wale walioathirika na mafuriko ya Mto Tana yameanza asubuhi ya leo, na kwa sasa tayari waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amefika katika ofisi ya kamishna wa kaunti ya Tana River na kufanya mkutano wa dakika takriban 10 hivi, na baada yake akaelekea moja kwa moja hadi ofisi ya gavana Dhadho Godana ambayo sasa wapo na hapa katika uwanja ambao tuko sasa, ndiyo shughuli yenyewe inapaswa kuanza wakati wowote kuanzia sasa, kikosi hicho chote kinachoongozwa na Eugene Wamalwa kitakapotua katika uwanja huu wa Hola. Na nyuma yangu unavyotizama ni shughuli kabambe inayoendelea na maafisa kutoka kaunti ya Tana River na serikali kuu, haswa wizara ya ugatuzi, utoaji wa mahindi, sukari, michele, mafuta na hata nguo kwa wale wote walioathirika. Kwa hivyo shughuli hiyo inazinduliwa rasmi hapa kabla ya magari mbalimbali kuanza kusafirisha mazao hayo kwenda katika baadhi ya kambi ambazo wakimbizi wa ndani kwa ndani wamezidi kukita kambi. Kwa hivyo tunatarajia pia kujua kutoka kwa Wizara ya Ugatuzi ni yepi ambayo yameweza kuwekwa ama kufanyika ili kuhakikisha kwamba wale walioathirika na mafuriko hawajaweza kuathirika ama hawajaweza kulala njaa na makao wanayoishi yakizidi kuboreshwa kila kuchao. Kwa hivyo tuarifiwa kwamba pia watu ambao wanaishi katika kambi hizo wanaendelea kuongezeka, Salim, kwani kuna ile hofu kwamba huenda maji ya Mto Tana yakaendelea kuvimba na hata kuwafurusha wananchi zaidi wanaoishi katika kaunti hii ya Tana River. Kwa hivyo kufikia jana tulikuwa tuarifiwa kwamba zaidi ya watu 115,000 walikuwa wameweza kuathirika na walikuwa wameanza kuhamishwa katika ngazi za juu za kaunti hii ili wasiweze kuathirika na mafuriko. Kwa hivyo Salim, kutoka hapa tunaelekea moja kwa moja hadi katika eneo bunge la Garsen ambako kuna kambi zaidi ya 15 zimewekwa pale, na yatakayokuwa yakifanyika pale ni kutoa chakula cha misaada kwa wale wote walio katika kambi hizo, na la pili watakuwa wanatoa kwa zile meli za kutumia mafuta ambazo zitakuwa zikisaidia wenyeji wa hapo kuvuka mito na kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kumbuka kwamba Salim, jana iwapo ulitizama taarifa zetu kutoka kaunti ya Tana River, ni kwamba kuna watu ambao waliweza kusombwa na maji kufuatia wao kujaribu kuvuka mto ambao ulikuwa umevimba, na kilichofuatia ni kwamba maji iliwasomba na shughuli za kuwatafuta ziliendelea hadi jioni alipopatikana mwendo wa saa 12 jioni. Kwa hivyo Salim, tukitoka hapa tuelekea hapo tuweze kutizama jinsi serikali inavyoshughulikia masuala haya, na la mno zaidi Salim, ni mikakati ipi imeweza kuwekwa pia kuhakikisha kwamba wale wote walioathirika, wanafunzi haswa, wanaweza kupata masomo ya dharura ama masomo ya muda, kwani wale ambao wako kwenye kambi hawaendi shuleni, maanake shule zao ziliweza kuzama na shule zingine zikaweza kusombwa hadi katika bahari la Hindi. Kwa hivyo Salim, mengi ni baadaye tutakavyokuwa tukiungana nawe mwendo wa saa 7, saa 10, saa 1 na hata taarifa zetu za saa 3 jioni. Kwa hivyo sasa Salim, ni kwako na wewe na alasiri njema.